Hesabu ndio hii hapa. Kwani tumeweka njia ndefu ili tupe rahisi wakati wa kugawanya. Tunaanza hapa 8 gawanya kwa 84 ni ndogo. Tunakuja hapa tunachukua hii tunaweka hapa inakuwa 84 gawanya kwa ngapi? 84. Itaingia mara moja. 1 mara 84 inakuwa ngapi? 84. Ukitoa inakuwa imeisha. Hii sifuri tunaipandisha hapa. Sawa? Sababu sifuri gawanya kwa 84 ni ngapi? Ni sifuri. Kwa hiyo itakuwa sifuri. Sifuri mara 84 ni ngapi? Ni sifuri. Ukitoa imeisha dash. Hii 84 sasa tunaanza hapa 8 gawanya kwa ngapi? Kwa 84 ni okay, 8 tunaishusha kwanza hapa chini. 8 tunaishusha hapa chini. Tukishashusha hapa 8 chini, tunachukua sasa 8 gawanya kwa 84 ni ndogo. Tutaka tushushe hii hapa. Sasa huruhusiwi kushusha namba zote kwa mpigo hivi. Okay? Unaposhusha namba zote kwa mpigo na hii 4 ikae hapa, maana yake sasa inabidi uweke na ngapi? Uongeze sifuri hapa. Ndio inaruhusiwa kimahesabu. Kwa hiyo hapa sasa 84 sasa gawanya kwa ngapi? 84 itakuwa ngapi? Itakuwa ni 1. 1 mara 84 ni ngapi? Ni 84. Ili itakuwa ndio jibu lake hapa juu. Tuje hesabu nyingine. Hesabu nyingine ni ya kuzidisha 270.007 au ni ya kutoa 270.007 toa 19.13. Tuone itakuwa ni hesabu inatujiaje hiyo. Inasema 270.007 utoe 1 9, okay, nukta oh. Sasa unapopanga hapa, upange hapa hivi, unapanga hapa, unatoa ngapi? 19. Hii 19 inabidi ikae hapa, namba nzima mwenzake kae kwenye mamoja na mamoja, makumi na makumi hapo, halafu nukta ngapi hapa? 1 3. Huku ndo naruhusu sasa, unaweza kaongeza sifuri hapa hivi, unatoa 7 toa 0 ni 0, 0 toa 3 haiwezekani. Unakuja hapa naye hana, unakuja hapa hana, unakuwa hapa inakuwa ngapi hapa? 10 toa ni baki 9 hapa, peleka hapa inakuwa 10, toa hapa inakuwa hapa inabaki 9, kwa ya 10 toa 3 ni ngapi? Ni 7. Hapa ibaki 9 toa 1 ni ngapi? Ni 8. Tunateremsha hiyo nukta, 9 toa 9 ni ngapi? Ni 0. 7 toa 1 ni tulikopa ngapi hapa ilikuwa ngapi? Ilibaki 6. 6 toa 1 ni ngapi? Ni 5. 2 hatukukopa, inashusha ngapi? 2. Kwa hiyo jibu lake litakuwa limekaa hivyo. Tunakuja hesabu hii hapa, 0.9 mara 3.21, jibu lake litakuwa ni lipi? Twende kazi hapo kwamba 0.9 mara 3.21. Twende tunazidisha kama kawaida, afu mwishoni tutaweka viwango vya desimali. 1 mara 9 ni ngapi? Ni 9. 1 mara 0 ni ngapi? 0. Unakuja hapa 2 mara 9 ni ngapi? Ni 18. 2 mara 0 ni ngapi? 0. Na ile itakuwa ngapi? 1. Nakuja hapa 3 mara 9 ni 20 na ngapi? 27. 3 mara 0 ni 0 na ile ngapi? 2. Kisha hapo tunajumlisha 9 inashusha hapa chini, hapo 8 inashuka hapa chini, hapa 7 ongeza 1 ni 8, 2 ongeza hakuna kitu ni 2. Viwango vya desimali vipo vingapi? 1 2 3, 1 2 3. Tunaweka hapo, tunaweka nukta hapo. Okay, tutaenda kuangalia hesabu nyingine hii hapa KDS hapa chini, lakini kwa sababu hii 6 inagawa sehemu zote, tunaweka ngapi? Tunaweka 6. Kwa hiyo tutasema 6 gawanya kwa 3 ambayo ni ngapi? Ni 6 gawanya kwa 3 ni 2. 2 mara 2 ni ngapi? Ni 4. Tunajumlisha hapa kama kawaida. Tunasema 6 gawanya kwa 6 ni 1. 1 mara 5 ni ngapi? Ni 5. Sawa sawa. Hesabu yetu itakaa hapa hivi, alafu tutaweka hapa hivi. 4 jumlisha 5 ni 9.
Chini ya ngapi? Ya sita. Lakini haishii hapa kimahesabu. Tunasema 9 ni kubwa kuliko ngapi? 6. Je, 9 inaingia mara ngapi kwa hii hapa? Okay, tunasema inaingia mara moja. Kwa hii tukijihusisha na hii peke yake, tutapata inaingia mara moja na kubakia 3 ya ngapi? Ya sita. Sasa hii namba moja hii na hii tunajumlisha inakuwa ni sawa na ngapi? Itakuwa 6 na 3 ya ngapi? Ya sita. Na penyewe hapa sio mwisho. Okay? Sio mwisho. Kwa hiyo hesabu ya sehemu ili uweze kuwa makini, lazima uwe makini kihivyo kwamba sasa hii 3 kwa 6 ni 6 na 3 ya ngapi? Ya 6. Hii inagawanyika kwa 3 1 kwa 3 2. Jibu la mwisho kabisa ni 6 na nusu. Okay, basi tuangalie tena kipengele cha 8, 9 na 10.